I say, Johari umemwona?
Eh, nimemwona Johari baba.
Wapi?
Lakini ni muda mrefu kidogo.
Alikuwa anaelekea wapi?
Alikuwa anaelekea Jongwe.
Jongwe?
Ndiyo baba.
Mbona Jongwe kuna pori kabisa alafu ni hatarishi eh? Nimefika nyumbani nikaambiwa kwamba Johari ameondoka amechukua begi.
Mimi nimemwona tu alikuwa na kijana mmoja hivi mweusi wanaelekea Jongwe.
I say, haya bana.
Yaani nakwambiaje? Yaani Maza haelewi kabisa. Yaani kuhusu harakati za mziki. Yaani Maza afagilii kabisa hizo pigo. Yaani hata sasa hivi ninavyokuambia hapa niko poli kabisa, niko poli, nimekuja kufanya zoezi huku, si unajua? Ah, Maza hapendi, Maza hapendi. Ah, ile ngoma anaweza nikakupigia tu fresh kakapela. Inasema hivi: nishahama kwenye levo za miti, siku hizi naitwa star kwenye zile levo za beat, levo za mic, nene zaidi ya ganja Harmonize, siku hizi dudubaya kwa levo za Mr Nice. Usione leo nang'aa, nishapitia mengi, nishasubiri sana meli Nyegezi stendi, so nakaa kwa biti, nishakutana na wengi mnaohisi nyeni mastaa, mi ndo anani understand. Naitwa mimi nishakubalika kwa umma, mi ndo yule kutu nekula plastiki ya chuma, usipoomba bato jua machale ameku. Hem, subiri kidogo, subiri kidogo, naona kama kuna watu wana.
Jamani, kuna mtu yuko pale kaumia.
Amefanya nini?
Sifahamu, mimi nilikuwa tu msituni humu polini.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa na mambo yangu tu, ghafla tu nikaona wanapigana. Sasa wamemwacha pale, ana hali mbaya.
Ni wa kike wa kiume?
Ni wa kiume.
Unajua mimi kuna binti yangu na mimi ndio namtafuta sasa. Sasa inakuwaje?
Mtoto mzuri. Kama kinafana mama yake. Toto.
Jirani, nimekuja unisuke.
Nikusuke. Sasa muda umeenda. Tunaomba niangalie muda. Saa 11 hii.
Si unanisuka tu jirani.
Muda umeenda. Muda kusuka sana saa ngapi saa hii saa 11?
Jamani jirani, si unisuke tu.
Sijapika. Hapana, muda umeisha. Toto.
Jamani, unaenda wapi jirani?
Nataka Nikapike. Mtoto mwenyewe jamani, haya kae kwa mama yake. Mtoto. Chukua mtoto mzuri kweli. Kama babake.
Jirani.
Be.
Na huyo.
Mimi sijui.
Mama Johari.
Be.
Mbona una wasiwasi sana?
Nimepotea.
Kivipi?
Yaani nimepotea tu.
Umetokea wapi?
Nilikuwa natokea Mtakoba.
Na mnaelekea wapi?
Nilikuwa na mwenzangu, mpenzi wangu ndo alikuwa anapajua kule tunakoelekea kwa shangazi yake.
Kwa majina naitwa DJ Maris, napatikana pale Nyeunge, ni mtangazaji wa mpira lakini pia ni DJ mixing. Na niko hapa kisiwa cha Funzi, lengo ni moja. Kwanza ni kwa udhamini mkubwa wa J4 au Juma Nasoro. Huyu ni mtoa huduma mbalimbali ikiwemo usafiri wa mabasi, lakini pia akiwa na huduma ya usafirishaji wa mizigo. Nazungumzia magari ya mizigo yaendayo maeneo mbalimbali, lakini pia pamoja na hivyo ndio mdhamini wetu. Unavyoona mpaka kufika huku Mfunzi, asingekuwa J4 au Juma Nasoro tusingelifika hapa. Kwa hiyo tunampa sana big up sana, na Mungu ambariki, aendelee kutupa sapota zaidi kama hii. Asanteni.